Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa tofauti ya alama 13 ambazo anampishana kati yake yeye na mpinzani wake. Hapa nazungumzia Simba Sports Club mwenye alama 52. Tofauti ya alama hizo 13 zinamfanya Yanga kuwa kileleni kwa alama 62. Kwa hiyo unaweza kuona gap kubwa ambayo Yanga anapishana safari hii kati yake yeye dhidi ya mpinzani wake Simba. Unafahamu kwamba Yanga anahitaji alama tatu tu muhimu ili kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara nyingine ya 28, huku Simba akiendelea kujitutumua kwenye kombe la FA ambalo pia bado wawili hawa wanakwenda kukutana. Unafahamu kwamba baada ya kuweza kucheza michezo mingine ya ligi kuu ya Tanzania bara na kuweza kutoka sare, lakini mchezo huu utahitaji kuweza kupata mshindi ambaye ataelekea hatua ya fainali. Nazungumzia kwenye dabi ya Kariakoo ambayo inakwenda kupigwa pale Mwanza, ikiweza kuwakutanisha Yanga na Simba kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Unafahamu kwamba kuna mchezo huu kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea kabla ya mchezo tu wenyewe kuweza kupigwa. Hapa nazungumzia tukio la wachezaji wa klabu ya Young Africa, nazungumzia Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo ambao inadaiwa kwamba juzi kati waliweza kutoroka kambini na kuelekea pasiko kujulikana, watu wakiweza kujiuliza walielekea wapi, na hatimaye viongozi na kamati ya Yanga ikaweza kuwaondosha chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi kikosini kutokana na utovu wa nidhamu ambao waliuweza kuufanya kwenye kitendo hicho cha kuweza kuondoka kambini pasipokuwa na ruhusa ya mtu ama kiongozi wa juu wa Yanga. Sasa Dickson Ambundo baada ya ukimya hatimaye ameweza kufunguka nini ambacho kilichoweza kutokea siku hiyo ambayo inadaiwa kwamba waliweza kutoroka kambini yeye pamoja na mchezaji mwenzie Saido Ntibazonkiza. Dickson Ambundo ambaye ni mmoja ya wachezaji wa Yanga wanaotajwa kufukuzwa katika kambi ya timu hiyo amesema kuwa yeye alimwomba ruhusa ya kutoka kwa mlinzi ili mlinzi ndo amefikisha taarifa za uongo. Kwa hiyo mlinzi amesema kwamba ametoa taarifa za uongo. Ambundo anasema kwamba niliomba ruhusa kwa mlinzi, niliagiza gari yangu na ikaja mpaka kambini, sikumuona kiongozi, hivyo nikamwomba mlinzi ruhusa, nikatoka kuchukua gari na kila mtu aliniona wakati naendesha. Sema mlinzi ndo kazingua, kafikisha taarifa sio za kweli. Unaona bana. Kwa hiyo kinachotokea hapa, Dickson Ambundo ameweza kuweka mambo yake sawa. Kwa mujibu wa kile ambacho yeye ameweza kukisema ni kwamba gari yake ilikuja kambini kule Shinyanga, hivyo yeye aliweza kutoka nje kwenda kuichukua gari yake, lakini mlinzi ndo akaenda kupeleka taarifa za uongo kwamba yeye ametoroka kambini, kwa mujibu wa taarifa ambayo ameweza kuisema mwenyewe Dickson Ambundo mara baada ya kuweza kufukuzwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi katika kitengo kikuu kabisa cha kuweza kusimamia kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Mambo mengi yanazidi kuibuka kwenye sakata hili. Endelea kukaa na sisi Winner Media kwa taarifa kemkem kuhusiana za kimichezo hapa hapa Winner Media.